Hujambo, leo ni Jumamosi, Agosti 14, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Inatokana na tafsiri kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Atukuzwe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Yeye ndiyo mwalimu wetu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wa leo unasema yu ndani yako kwa uhalisia. Neno letu la msingi linatoka katika Yohana 14 mstari wa 10, nalo linasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Ukristo ni Kristo ndani yako, sio Kristo pamoja nawe au miongoni mwenu, bali ni yu ndani yako. Kuna tofauti ya wazi. Wakati kweli itakapopambazuka kwako kwamba huyu Mungu mkuu wa utukufu katika ukamilifu wote na nguvu anaishi ndani yako, itabadilisha jinsi unavyofikiri na jinsi unavyoishi. Utakuwa na mtazamo tofauti kabisa katika maisha. Hiki ndicho unachokihitaji kujifunza na kujifundisha, kisha kujifanyia mazoezi ndani yako mwenyewe, ufahamu ya kuwa Kristo anaishi ndani yako. Kwa baadhi, Mungu yuko mbali kule mbinguni, mbali sana. Kwa hiyo wanaomba na kuimba, nisogeze karibu nawe o Bwana. Kuwa karibu kiasi gani unakokutaka kwa mtu ambaye tayari anaishi ndani yako? Hebu kuwa na ufahamu wa Yesu. Wakati alipokuwa duniani aliishi katika umoja, ushirika na Baba, na wakati wote alikuwa anatembea na ufahamu wa wazi wa uwepo wa Baba ndani yake. Tunasoma katika maneno yake mwenyewe katika mstari wetu wa msingi aliposema, Baba akaaye ndani yangu. Alikuwa anarejea au kuzungumzia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko sawasawa na Mungu, ni Baba anayeishi ndani yako. Kwa hiyo unaona, hayuko mbali, yu ndani yako. Baadhi ya watu wana wasiwasi kwamba wakati mwingine ni kama maombi yao hayavuki dari ya nyumba au paa. Hayahitaji kufanya hivyo. Mungu ambaye unamuomba yuko humo humo ndani yako uliko chini ya dari. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 inazungumzia kuhusu muungano wetu na Yesu usioweza kutenganishwa. Inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Hii ndio sababu unaweza kuwa na ushirika wenye mafanikio makubwa naye na kutembea katika muungano naye. Hakuna haja ya kujaribu kumfikia aliko, ukilia kama vile yuko mbali sana. Kila mahali uliko, yeye yu ndani yako na wewe u ndani yake. Yeye ni makazi yako. Ulizaliwa ndani yake wakati ulipozaliwa mara ya pili. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo unaishi, kutembea na kuwa na uhai wako ndani yake. Kama Yesu, kuwa jasiri kusema ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kuufanya moyo wangu makazi yako, hivyo kunifanya mimi kuwa umoja na wewe usiotenganishwa, ili kufurahia ushirika wenye mafanikio nawe. Asante kwa utukufu wa uwepo wako katika maisha yangu. Mabadiliko kutoka utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika Yohana 14 mstari wa 16 hadi 18. Neno linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha yatima, naja kwenu.
Na pia Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 neno linasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Na pia Wakolosai sura ya 1 mstari wa 26 hadi 27 neno linasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.